What is water baptism? Number one, we said ni mpango wa Mungu kurejesha mwanadamu kwake. Number two, tukasema ni njia ya kuweza kukufanya wewe ukakutane na Muumba wako. Number three, tukasema kujibu swali ubatizo wa maji mengi ni nini? Ni tendo la kuondoa kila aina ya lahana za kizazi, yani generation after generation curses that is moving, you do away with them. Three things that define what is water baptism. Swali la pili tukapata kwamba ni nani anayestahili kubatizwa ama nani anayefaa kubatizwa. Moja nikasema ni yule mtu ambaye anayetaka kutembea katika njia za haki zote. Namba 2 nikasema ni yule mtu aliye karibu na aliye tayari kuweza kuzitubia dhambi zake ama kutubia makosa yake, akaondoka kwa makosa yake. Na hapo ndipo tukafika, nikasema kwamba we have 7 examples of people. Kuna aina 7 za mifano ya watu ambao waliobatizwa kwa maji, na kabla hawajabatizwa kwa maji, haya mambo nazungumza waliweza kuyapitia ama yaliweza kuwa yanawakujia, yanawaangalia kwa umbali na yanawatarajia, na ndio maana wakatubia dhambi zao. So kikundi cha kwanza tulizungumza last time na tukawachia njiani. Ilikuwa ni kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 3 mstari wa 7 mpaka 11. Naomba msomaji utarudia kusoma mstari wa 7 mpaka 11, kisha nitatoka nitaanza kuelezea. Maana hapo ndipo tuliweza kutoka na ile jambo nazungumza ambalo inaitwa kwamba Mafarisayo na Masadukayo. Victor. Soma.
Matthew chapter 3, verse 7, the Bible says, "But when he saw many of the Pharisees and Sadducees coming to his baptism, he said to them, 'You brood of vipers, who warned you to flee from the wrath to come? Bear fruits in keeping with repentance, and do not presume to say to yourself, we have Abraham as our father.
Yes. Yes.
For I tell you, God is able from these stones to raise up children of Abraham.' Verse 10. Even now the axe is laid to the root of the trees. Every tree, therefore, that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Verse 11. I baptize you with water for repentance, but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire."
Yes.
Verse 12. His winnowing.
The verse 11 to 11 to 11, please. To 11. Also, you can go to Acts of Apostles, chapter number 23. Chapter number 23, Acts of Apostles. Acts of Apostles, chapter number 23.
Acts of Apostles chapter number 23.
Verse number 3 to verses number 6. That is the places where we read last time.
Okay, verse 3, the Bible says, Then Paul said to him, God is going to strike you, you whitewashed wall.
And
Are you sitting to judge me according to the law? And yet contrary to the law, you order me to be struck. Verse 4, those who stood by said, Will you revile God's high priest? Verse 5, and Paul said, I did not know, brothers, that he was the high priest, for it is written, you shall not speak evil of a ruler of your people. Verse 6, now, when Paul perceived that one part were Sadducees and the other Pharisees, he cried out in the council, Brothers, I am a Pharisee, a son of Pharisees. It is with respect to the hope and the resurrection of the dead that I am on trial.
Amen. Swahili hizo utanani.
Mathayo 3 mlango wa 7 inasema, lakini alipowaona Mafarisayo na Masadukayo wengi wakija ili kubatizwa, aliwaambia, ninyi watoto wa nyoka, ni nani Kuikimbia ghadhabu inayokuja. 8. Basi zaeni matunda yastahiliyo toba, wala msidhani mnaweza kusema mioyoni mwenu kuwa sisi tunaye Abrahamu baba yetu. Nawaambia kuwa Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu watoto kutoka kwa mawe haya. 10 nasema hata sasa shoka limeshawekwa tayari kwenye shina la kila mti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. 11. Mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini nyuma yangu anakuja yeye aliye na uwezo kuliko mimi, ambaye sistahili hata kuvichukua viatu vyake, yeye awabatizaye kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Matendo ya Mitume.
Mstari wa 3 nasema, ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ewe ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi hapo ili kunihukumu kwa mujibu wa sheria, lakini wewe mwenyewe unakiuka sheria kwa kuamuru kwamba nipigwe kinyume cha sheria. 4 inasema, wale watu waliokuwa wamesimama karibu na Paulo wakakimbia. Wale watu waliokuwa wamesimama karibu na Paulo wakamwambia, je, wewe wathubutu kumtukana kuhani mkuu wa Mungu? 5. Paulo akajibu, ndugu zangu, sikujua kwamba yeye aliyekuwa kuhani mkuu, kwa maana imeandikwa, usimnenee mabaya kiongozi wa watu wako. 6 inasema, Paulo alipotambua ya kuwa baadhi waliokuwa Masadukayo na wengine Mafarisayo, akapaza sauti kwenye baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Hapa nimeshtakiwa kuhusu tumaini langu katika ufufuo wa wafu.
Ongeza mstari unaofuata ndio tulimalizia hapo.
7 inasema, aliposema haya, mafarakano ikaanza kati ya Mafarisayo na Masadukayo, na baraza lote likawagawanyika.
Mafarakano yakaanza kati ya Mafarisayo na Masadukayo. Hapo ndipo tuliachia wiki ambalo limepita. Nimesikia kuleta mfano wa mtu wa pili, lakini Bwana akanikumbusha kwamba kwa sababu sija kuambia Mafarisayo siku hizi katika nyumba ya Bwana, na sija kuambia Masadukayo siku hizi katika nyumba ya Bwana, na sija kueleza kiini cha mambo haya, siwezi nikaondoka hapo, kwa sababu nikaondoka hapo nitakuwa nimefanya makosa makubwa. So imebidi nirudi hapo ili ya kwamba nikakuja nikakufahamishe na ukaweze kufahamu vizuri. Jambo moja nilikuwa nimekueleza ni kwamba wakati maandiko yanasema mlango wa 3 mstari wa 7, but when he saw many of the Pharisees and the Sadducees coming to his baptism, John said to them, brood of vipers, who warned you to flee from the wrath of God, or from the wrath to come. Hiyo nilikuwa nimeishughulikia last time, na nilikuwa nimeishughulikia last time nikasema kwamba the brood of vipers ni uzao wa nyoka. Nikakwambia kwamba katika kitabu cha Mwanzo 3 sura yake ya 3 mstari wa 15 nazungumza kuhusu Mungu akisema kuhusu kizazi cha nyoka na kizazi cha mwanamke. Sasa Yohana alikuwa amezaliwa na mama anaitwa Elisabethi, na akawaona wanakuja ili wabatize, lakini alipoangalia ndani ya nyoyo zao katika ulimwengu wa kiroho akagundua kwamba hawako pamoja na yeye, wala hawana kusudi lolote, wala hawana tamaa yoyote ya kutenda mambo mazuri. Ubatizo unaotaka, lakini hawataki ubatizo kwa sababu ya kubadilika. Ubatizo unapotendeka kwa mtu, ubatizo wa maji mengi unatendeka kwa mtu ili ubadilishe mtu, ufanye maisha yake yawe vile nimesema pale juu. Maisha yako yalenge kusonga karibu na Mungu, yalenge kutembea kwa njia za haki, yalenge kuweza kutambua muumbaji wako, yalenge kuweza kujua kwamba ninaishi, lakini kuna yule ambaye alinileta hapa na anafaa nimiliki na anafaa tembee na mimi mpaka mwisho. So alipoona akaona kwamba hawako hivyo ndani, ndio akawaambia jambo hilo. Mstari wa 8 anasema kwamba therefore their fruits worth of repentance, their fruits worthy of repentance. Make sure that you are giving the bud of the fruits. Hakikisheni ya kwamba mnazalisha matunda yanayozalisha toba. Wana wa nyoka au kizazi cha nyoka au Mafarisayo na Masadukayo kanisani ni watu ambao hawazalishi matunda ya toba. Hawapendi mambo na toba, hawapendi mambo na kuomba msamaha, hawapendi mambo na kushuka. Wanapenda vitu zingine za kutaka kwenda mbinguni, lakini wanapenda shortcut, hawapendi njia iliyo kamilifu. So walikuwa wanakimbia Ili ya kwamba waje wabatizwe, lakini dhambi zao walikuwa wamekataa kuzitubia. Ndio akawaambia mstari wa 8 ya kwamba zaeni matunda yapasao toba. 9 anasema, and not think and say to yourself, we have Abraham as our father, for I have to you that God is able to raise up children to Abraham from these stones. Watu hawa kanisani mwa Bwana, Mafarisayo na Masadukayo, kizazi cha nyoka kanisani ni kizazi ambacho kinazingatia sana kujisifu kwa sababu ya wale waliotangulia na imani kama Abrahamu. Na ndio maana unasikia unaweza enda mahali pengine ukasimama ukaambia watu kwamba unajua mimi nimeokoka, na unaona watu wanaanza kunong'onezana wawili watatu wanne. Ukiuliza unong'onezana namna gani, unasikia unasema sasa nakuja kuambia nani ameokoka. Si kila mtu hapa ameokoka. Hawapendi mambo ya kuokoka. Na ukiwauliza kuhusu mambo ya wokovu, unakwambia kwenda kanisani ndio wokovu. Wengine wanasema kwamba jina langu liliandikwa kanisani, mimi nimeokoka. Hawajui haswa ya kwamba wokovu unalingana na toba ya msalaba. Unatubu dhambi zako na unahakikisha kwamba umeziacha kabisa. Unawacha njia hiyo ambayo ulikuwa unatembea ndani, njia ambayo haifai, unaamua kwanza kutembea katika njia ya Mungu. Hao hawajui hiyo. Hao ni watu ambao wanajisifia Abraham, father of faith, baba wa imani. Wanajisifia. Ikiwa kama deliverance, wanaambia mtu kwamba wewe unajua deliverance, sisi ndio waanzilishi. Sisi ndio waanzilishi wa deliverance. Nyinyi mmekuja mkatupatapata hapa hapa, mnatuambia nini? Sisi ndio waanzilishi. Ukiambia kwamba kuna prayers twende tuchape maombi, unakwambia maombi gani? Sisi ndio tuliomba Bwana. Kama kuna maombi uliomba pale, sisi tuliomba. Hata nyinyi kukuja ni sisi ndio tulikuwa tunaomba. Mafarisayo. Ukiona mtu kama huyo, basi elewa kwamba ni hiyo ni uzao wa nyoka, ni Farisayo. Mafarisayo mstari wa 10 wakaambiwa jambo hapa na huyu ndugu akawaambia kwamba and even now the axe, shoka limewekwa katika shina. Even the axe is laid to the root, to the trees, to the root of the tree. Be therefore every tree which does not bear fruit, good fruits is cut down and thrown into the fire. Not each and every tree that does not bear. Sio kila mti usiozalisha. Kila mti usiozaa matunda mazuri. Yohana akamwambia kwamba shoka limewekwa tayari. Ubatizo, kama hujawahi jua, nasikiza nikwambie, ubatizo wa maji mengi kama hujawahi jua ni hukumu, ni hukumu, ni judgment. Because when you decide ya kwamba nataka kubatizwa, unaamua ya kwamba I want to change my ways. Nilikwambia time nyingine nikifundisha kwamba ni kula kiapo. Leo nakwambia kwamba ni hukumu. Kwa sababu gani? Kuna kiapo chenye unalishwa wakati unaingia kwenye hayo maji, wakati unatembea ndani ya hayo maji ukisonga kwenda kubatizwa, kuna maswali utaulizwa na utajibu ndio. Unakubali kubatizwa kwa jina la Yesu? Unasema ndio, nakubali. Alafu kisha unasema basi jiandae, tunaenda kubatiza. Unaitwaje? Naitwa Linet Atieno. Unaitwa Linet Atieno? Basi tunakwambia jiandae. Sasa tunapokuambia jiandae ni kuandaa maisha yako, ni kuandaa ulimwengu wako wa kiroho. Basi tusema kwamba kwa tuna Linet Atieno tunakubatiza leo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakuingiza kwa maji, tunakutoa. Sasa kama kweli anga lako limefunguka na ulikuwa tayari, ukitaka kujua ni judgment, mtu anapoingia hapo ama wakati mnaanza kuzungumza maneno, unaweza ona kwamba mwingine mapepo yanapinga. Na sio kwamba mapepo haya yanapinga kwa ndani mwake. Nisikize vizuri, nataka unipate vizuri. Sio kwamba mapepo yanaopinga mtu huyu asibatizwe yamo ndani mwake, hayamo ndani mwake. Ni mapepo yenye imekaa kwa anga na imezuia huyu mtu breakthrough, either ya maombi, either breakthrough ya kifedha, either breakthrough ya kikazi, either breakthrough ya kufanikiwa maishani. Sasa wakati zinaona kwamba unaenda kubatizwa, hapo ndipo zinajuanga kwamba ukibatizwa, ukitoka pale katika njia iliyo nzuri, judgment imeshapita na breakthrough itapatikana. So huwa hawataki. Huwa hawataki. Huwa hawataki. Ndio maana wanasimama kuzuia. Si kwamba wanakuanga ndani, wanakuanga nje. Wanakuanga nje. Na wanakuwa nje, kazi yao ni kukumonitor every step that you make. Kila mahali penye unaenda na kila kitu unafanya wanakumonitor. Kila chochote mkiona tukifanya hapa deliverance, unasikia deliverance nyingine tukifanya hapa, unasikia mtu anasema aka kama mtu Kamenisinya kwanza, juzi kalikuwa kanaomba hivi. Juzi kalikuwa kanaomba, nauliza ulikuwa wapi? Nasema si nilikuwa tu hapa. Yaani nakumonta ukitembea naendanga na wewe, ukikaa inakaa na wewe, ukifanya shughuli zako nafanya shughuli zako na wewe. So siku ya kwenda kwenye maji pia inajuanga kwamba unaenda kwenye maji na inaenda na wewe. Sasa wakati unataka kubatizwa inasimama kuzuia kufunga anga. Amen. So hayo huwa yanatendeka hivi. So maandiko yanasema kwamba akawaambia kwamba shoka limeshawekwa tayari kwenye shina la mti. Mti wote usiozaa matunda mazuri, sio matunda tu, sio mti wote usiozaa. Miti huzaa. Kuna miti ambayo inazaa matunda mazuri, kuna miti ambayo inazaa matunda mabaya. Sasa hapa mwandishi anaandika anasema kwamba Yohana akawahubiria akawaambia kwamba mti usiozaa matunda mazuri, hiyo ndio utakatwa. So unapoingia pale, unaingia pale kwa toba, na unapoondoka ni kutoka kuzalisha matunda ya wokovu. Unisikize vizuri. Unapotoka kwenye maji kubatizwa, unatakana ukiwa nje zalisha matunda ya kuonyesha wokovu. Ndio maana nimekwambia kwamba nitajibu hapa swali linalosema kwamba what is the benefit of water baptism? Nitakuwa najibu. We have 7 benefits of the water baptism. Sijibu leo mpaka nimalize example saba hizi. Ndio nitakuja kujibu. 7 benefits. So unakuja unagundua kwamba some people they are claiming ya kwamba wamebatizwa, lakini hizo 7 benefits hakuna moja. Kwa nini? Hakuna matunda. Nikifika kwa benefits, tafadhali kama utakuwa umehudhuria darasa la leo utafaidika sana. Maana leo nimesema kwamba unapoondoka kwenye maji unafaa uzalishe matunda mazuri. Na matunda mazuri ni some of the benefits ambazo nitakuwa nashiriki na nyinyi hivi karibuni. So maandiko yanasema shoka limeweza wekwa tayari. 11 maandiko yanasema hivi, tukitoka katika Mathayo hapo inasema indeed I baptize you with water. I want you to know that. Yohana akamwambia mimi nawabatiza kwenye maji ama nawabatiza katika maji kwa sababu ya toba, kwa sababu ya toba. Ubatizo wa maji upo ni kwa ajili ya toba. Ubatizo wa maji hauko kwa ajili ya mambo mengine. Ubatizo wa maji hauko kwa ajili ya vitu vingine. Na anayestahili kubatizwa kwa maji ni mtu ambaye ametubu, mtu ambaye amezikana dhambi zake, mtu ambaye amejioji, mtu ambaye amekaa chini na akaangalia kuona kwamba mambo yenye ninafanya, maisha yenye naishi, vitu yenye naendana navyo sivyo sawa na maandiko, na ninaomba Bwana unisaidie angalau nibadilishe maisha yangu kuanzia leo nikabadilike. Na ni mtu huyo ndiye anaamua kwenda kubatiza. Ndio maana Yohana akamwambia 11, I indeed baptize you with water into repentance, but he who is coming after me is mightier than I. Is mightier than I. Mimi nawabatiza na maji kwa sababu ya toba na kwa sababu ya ondoleo la dhambi, lakini kuna yule ambaye anakuja nyuma yangu. Yohana anasema vizuri sana. Sasa Yohana anamzungumzia kuhusu Yesu Kristo, na anapozungumza kuhusu Yesu Kristo anasema kuna yule ajaye nyuma yangu, kuna yule mimi nikisha kubatiza sijawachia hapo, ninapokubatiza hivi ninakufungulia tu anga, lakini nikishafungua anga kama umetubia dhambi zako, kuna yule aliye nyuma yangu, naye ana nguvu kuliko mimi, ana uwezo kuliko mimi. Mimi sina uwezo kama yeye. Naye anasema namna gani? Ana nguvu kuliko mimi, anasema ananishinda ajaye nyuma yangu. But he who is coming after me is mightier than I, whose sandal I'm not worthy to carry. Siwezi nikafungua viatu vyake miguuni mwake, siwezi nikavitoa viatu vyake miguuni mwake. Yule ajaye nyuma yangu ana nguvu nyingi, ana uwezo mwingi, ana mamlaka mengi, ananishinda kwa kipeo, ananishinda kwa upako, ananishinda kwa nguvu. So siwezi hata nikagusa viatu vyake nikavitoa wala nikavisongesha, maana namheshimu. Na maandiko yanasema hivi, tulipotoka pale 11 inasema he will baptize you with the Holy Spirit and fire. So now listen to me. Most of us tunatamani sana kwamba tubatizwe katika moto na katika Roho Mtakatifu. Most of us. I heard when I was praying in the house, I heard Mama talking here about the baptism of the Holy Ghost. Sinzia kidogo, lala kidogo, mikono weka hivi. So I heard Mama talking about baptism of the Holy Ghost. Some of us, we are trusting God and we are crying to God that God may gonna baptize us with the fire and the Holy Ghost. Ni vizuri. Ni vizuri kuomba Mungu na kulia na kufunga na kutafuta Mungu kumwambia Bwana nijaze, nijaze. Lakini I heard Mama talking here something Important. Nisikia mama akiongea hapa kitu kizuri sana. Naomba nisaidie hawa watu wawili wako karibu na wewe hawa. Make sure kwamba they are looking. Maana nimeongea asubuhi, ni vile hawajakuwa kwa ibada asubuhi. So when I see them, I just remember what God was telling me in the morning. Na nasikia uchungu sana, uchungu mingi sana. Usingizi kidogo na kusinzia kidogo na kuweka mikono hivi. Ni maandiko ilikuwa nasema, tafuta mtu asubuhi atakupea maandiko usome mwenyewe. Alafu uone kile unatafuta, uone tu kile chenye unaitisha hapo. Utafute mtu amekuwa hapo asubuhi akupea maandiko usome, alafu uone ukilala na kufanya mikono hivi ni nini unaita, utakiona hapa kwa Biblia. So the Bible says 11 inasema kwamba huyo atawabatiza katika Roho Mtakatifu na katika moto. Atawabatizeni nyinyi katika moto na katika Roho Mtakatifu. Lakini ukishamaliza kupitia kwenye maji, na hata ukibatizwa katika Roho Mtakatifu kama hujapitia kwenye maji, wanatushauri katika kimaandiko kwamba tukupeleka haraka sana twende tukubatize kwenye maji, kwa sababu huwezi ruka hiyo stage. Ukiruka hiyo stage utaharibika. Amen. Sasa tukirudi katika verse number 7 ambapo pia anasema alipowaona wengi wa Mafarisayo na Masadukayo wakijia katika ubatizo, aliwaambia, enyi kizazi cha nyoka. Sasa wacha tuangalie katika kanisa, hao watu wako katika kanisa ama hawako katika kanisa? Hao watu wako kanisani ama hawako kanisani? Number one, tukienda katika mahali tusoma in the book of Acts of Apostle, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 23, mahali tulisoma wakati uliopita. Tukiangalia mstari huu ambao inasema, mstari wa 3 ambao inasema kwamba and then Paul said unto him, God shall smite you, thou whited wall, for sittest thou to judge me after the law, and commandest me to be smited contrary to the law. Paulo alipomwambia yule aliyekuwa amekaa kwenye kiti cha hukumu, wakati Paulo alikuwa anahukumiwa kwa sababu amehubiri injili ya ufufuo wa wafu. Unajua kuna injili tunahubiri wapendwa, ambao watu wengine wako kanisani hawakubaliani na sisi. Sikiliza nikwambie. Kuna injili tunaihubiri ambayo watu wengine wako kanisani, narudia, na hata yamkini wameokoka, lakini hawakubaliani nayo katu katu. So Paulo alikuwa amehubiri injili kanisani, alikuwa amehubiri injili katika sinagogi, na alipomaliza kuhubiri injili akawa anazungumza kuhusu Yesu Kristo alikufa na kisha akafufuka, hayumo kaburini, ameshaondoka kaburini na ako mbinguni ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na Paulo akawa anahubiri anasema kwamba hata sisi tulio hai siku moja itakapofika tukifa tutakufa na kupotea. Tutakufa lakini tutakuja kufufuka. So akawa anazungumza kuhusu tumaini la ufufuo wa wafu. Na akawa anazungumza kuhusu mambo na Roho Mtakatifu na mambo na malaika. So kukatokea uzushi. Watu wakainuka kinyume naye na wakamshika na wakampeleka aende ahukumiwe. Na alipoenda kuhukumiwa, akaenda kuhukumiwa kwa maaskofu. Mnisikize vizuri. Watu hao wako kanisani. Paulo hakwenda kuhukumiwa na polisi, alienda kuhukumiwa na maaskofu. Maaskofu ni watu waliosoma Injili, watu waliohubiri mbele yetu, watu walioenda mbele yetu, watu ambao walisoma maandiko kabla yetu. Hao ndio walihukumu Paulo. Sasa huyu mkuu wa makuhani, maandiko yanasema akaketi kuhukumu, na kisha akahukumu ya kwamba Paulo apigwe. Na Paulo alipopigwa, Paulo akagundua kwamba nimepigwa kinyume cha sheria, maana sina kosa ambalo nafaa nipigwe. So Paulo akamwambia hadharani mbele ya watu wote na mbele ya umati, Paulo akamwambia kwa ujasiri ya kwamba basi kwa sababu umeamrisha kwamba nipigwe na umeamrisha kwamba nitendewe yale ambayo nimetendewa ambacho ni kinyume cha sheria, basi nami nasema ya kwamba wewe Mungu atakupiga, Mungu atakugonga. Hiyo ndio ilikuwa mahubiri yake, na Mungu atakushughulikia. Na anaongea mbele ya watu. Na Paulo alipoongea akasema, hii mdudu mdogo mdogo hii inaongea nini kwa mkubwa? Maandiko yanasema mstari wa 4, and they that stood by said, Revile thou God's high priest.
Simama karibu na yeye, maandiko yanasema wakamwambia Paulo, mbona wewe unamuongelesha kihunihuni mkuu wa makuhani? Hauwezi ukaheshimu mkuu wa makuhani. So Mafarisayo na Masadukayo, in bracket kizazi cha nyoka cha Zinia, kiko kanisani. Kama unasoma Biblia. Kwa ufupi, kizazi cha nyoka, kizazi cha watu wauaji. Ndio mnasikia pastor amepewa sumu. Ndio mnasikia kwamba choir members waliokuwa yule ambaye alikuwa anapatiana sauti nikoka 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 ufie. Nini ilitendeka? Walienda kuimba kwaya mahali fulani, alipoenda kuimba kwaya mahali fulani hakurudi, alipewa sumu. Alipewa sumu, walevi ndio walipewa sumu, si walevi. Watu wamepewa sumu wale wenye walikuwa wanafanya hivyo alafu wanaenda. Wale ambao walikuwa akishamaliza kupatiana masauti wanaingia ndani. Nikoka, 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 Krista. Nikoka, kele, stop, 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 stop. Hiyo sauti mbaya. Tuwe nikoka, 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 niko, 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 niko. Na kizazi cha nyoka kiko kwa nguo nyeupe kinasema ongea, mtaongea siku nyingine. Hapana kutusinya sinya hapa. So vizazi vya nyoka kwa ufupi viko kanisani. Haviko kule nje, viko kanisani. Ndio maana unaona verses number 4 in the book of Acts of Apostles chapter number 23 verses number 4, wanamwambia Paulo ya kwamba mbona unamtusi kuhani mkuu? Naye kuhani mkuu amepitisha ya kwamba Paulo atandikwe viboko kinyume cha sheria. Mbona hakumtetea? Na Paulo alikuwa anahubiri Injili, mbona hakumtetea? Na yeye pia anahubiri Injili. Ni watu ambao nimekuambia katika Mathayo ya kwamba maandiko yamesema katika Mathayo ni watu ambao wana brag, ni watu ambao wanajivunia dini. Ndio maana unasikia Yohana akiwaambia msiseme mioyoni mwenu kwamba mnaye baba Abrahamu. Ni watu ambao wanajisifia. Ndio maana ukisoma katika Luka 16 mstari wa 19 hapo chini, maandiko yanasema kwamba kulikuwa na Lazaro na tajiri. Alafu tajiri, maandiko yanasema alipokuwa anaishi, aliishi katika maisha ya kifahari, na Lazaro aliishi maisha ambayo ni ya tabu, lakini wote wakafa. Point ambayo nataka nizungumzie hapa ni ile maandiko yanasema tajiri alipokuwa pale kwenye mateso akainua macho yake na kisha akamwona nani? Akamwona Abrahamu ameketi na kifuani mwake Lazaro anatulia. Akasema, Baba Abrahamu. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Pale chenye nimetafuta pale kwa hiyo passage yote ni jambo moja. Baba Abrahamu. Anaitana Baba Abrahamu nani? Tajiri. Sasa najua Baba Abrahamu wakati amekufa. Ndio maana unasikia kuna makanisa ambayo inaambia watu ya kwamba ukifa tutaleta mwili wako kanisani tufanyie ibada, tukuombee uende mbinguni. Hamna. Uongo mtupu. Tengeneza mambo yako kama ungali uko mzima. Tengeneza vitu vyako kama ungali uko mzima. Tengeneza njia zako kama ungali uko mzima. Kama vile Isaya alivyotuma kwa Hezekia, hivyo tunaweza kuja kwako nikwambie, mambo yako yatengeneze kama ungali uko mzima. Usingoje ukafa ndio ukajaa ndani ya sanduku unapelekwa kanisani ndio uombewe. Hauendi mbinguni. Hakuna mbinguni unaenda. Tajiri alipokufa, maandiko yanasema matanga yake yakafanyika na akazikwa katika njia ya heshima. Maandiko yanasema alipozikwa, kisha baadaye akapata kufufuka, akajikuta kile ng'ambo nyingine. Hiyo ndio injili yenye nani anahubiri, hiyo ndio injili yenye Paulo anahubiri, na ikachoma kuhani mmoja mkubwa. Maana kuhani huyo alikuwa amefundisha watu katika imani ya kwamba ukifa tunaweza tukakuombea ukaingia mbinguni. Hatuwezi tukakuombea uingie mbinguni, hatuwezi. Wewe fanya bidii ya kwamba zitubie dhambi zako kama ungali uko mzima. Enda katika maji, batizwa. Ukishabatizwa, achana na dhambi, achana na maisha yako mabaya, achana na tabia za kihunihuni, achana na tabia za kumangamanga. Ishi kama mtu ambaye unamjua Kristo, ishi kama mtu ambaye mwanga umewaka ndani ya moyo wako. Onyesha mfano katika society unaishi ndani. Kama ulikuwa ukianza kutusi watu asubuhi, unatusi mpaka na jioni. Mvua ikianza kunyesha unanyamaza kidogo kwa sababu ya mvua. Ikienda kuishaisha umetokea tena unaanza kutusi. Ukishabatizwa, onyesha mfano mwema, wacha watu wakajua kwamba mtu huyu kweli ameokoka. Hata nikija pale wakijua pastor wake ndio huyu, wacha watu waseme kweli pastor umebadilisha mtu hapa. Unajua kuna watu wengine tunaogopa hata kuwatembelea. Maana Nikikutembelea wananifananisha na wewe. Amen. I'm talking about water baptism. Kuna watu naogopa kuwatembelea, wananifananisha na wewe. Ninapenda kutembelea mtu mwenye nitafananishwa naye kwa sababu amesimama imara. Kama alikuwa mdomodomo alikata. Kama alikuwa mtu wa hasira aliweka kando. Siku hizi anaweza guswa, hata anaweza sukumwa, anaweza ambiwa yote ambayo anataka kuambiwa, yeye amekaa tu, kazi yake ni kuangalia. Sio kushika kiuno kidogo anasema ninashangaa umeongea mambo matatu kama bado nakuangalia. Au ongeangi, unaendeleaga kunyamaza. Ninaambiaga watu most of the time ya kwamba ukasirike mpaka uchoke, kasirika tena uanze kucheka. Yaani anakuchokoza. Unajua nyinyi mahali penye unaishi, kila mtu mahali penye unaishi, jirani yako anajua huyu mtu kama anajua anataka kujua maombi yenye ameomba asubuhi. Wale ambao mnamshwaga na ndoto mbaya, alafu mnaomba mpaka mnatetemesha kijiji mzima. Kama hapo msalaba ukitaka kujua ombezi wako hapa ni vile wameota ndoto mbaya. Wakiota ndoto mbaya naambiaga mama sikia, sikia, unajuaga maombezi anakuwaga yenu, sikia. Lakini mimi najuaga ametembelewa, ameona maajabu. Ametembea katikati ya ng'ombe. So akiamka anaanza kukataa, ataomba, sauti inatoka hapa inapanda mpaka kule chini. Lakini sasa ukishaamka asubuhi, watu wa jirani wanajua kwamba huyu mtu ndio kijua ameokoka, kuna mahali tunaguza. Na watakuja ukishamaliza maombi, wanakuja wanaguza kile kitu chenye wanaguzana, unaanza kurusha, msitafute, msitafute. Wewe uliyekuwa unaomba asubuhi unaanza kurusha mdomo, usitafute. Tafadhali ukiokoka na ukifika mahali penye unataka kata kauli ya kwenda kubatizwa, usiingie kwa maji kwenda kuoga, na usiingie kwa maji kwa sababu unataka kufurahisha, na usiingie kwa maji kwa sababu unataka vikadi. Vikadi havipeleki mtu mbinguni. Tukaona mahali pengine wakionyesha kanisa moja linazika watu na vikadi, na mpendwa mmoja akakomenti akasema hiyo ni biblical. Mimi nasema si biblical. Kwa sababu gani? Vikadi havipeleki mtu mbinguni. Kile kinapeleka mtu mbinguni kimeandikwa katika kitabu cha Ufunuo ni matendo yako. Matendo yako tuweke kwa vikadi, tusiweke. Mungu asomangi vikadi. Tuweke kwa vikadi, tusiweke vikadi. Matendo yako pale penye unakaa yatakuandama tu. Ujifiche, ukae wapi, tukupeleke kanisani, tunyunyizie sanduku maji, tulete sanda na ile inaandikwa Mountain of Victory MVE, tuweke juu ya sanduku, atuandike juu Daughters of Faith faithfully. Hakuna hiyo vitu. Mungu hana time ya kusoma hiyo pasia. Mungu hana time ya kuingia makaburini. Furthermore, God is not in the dead. If you don't know, if you want the scripture, I give you very quickly. That's my work. Mungu hayuko kwa wafu, na ukitaka na kuonyesha haraka. Nyinyi ndio mnaishi kwa wafu, sio Mungu. Na nyinyi watu ambao mnapenda kuishi kwa wafu, mnafananishwa na yule mtu ambaye ameandikwa katika Mark chapter number 5. Mark chapter number 5 from verse 1, the Bible says, Yesu akatoka katika mashua akaingia katika mji wa Genezareti. Alipoingia katika mji wa Genezareti akakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ameishi makaburini. So kama wewe unapenda mambo na matanga matanga na ibada za wafu, unafananishwa na mtu anaishi makaburini. You are a slave. God is not in the dead. God is not in the dead. Na hata uende utafute, hata wachana na Biblia, enda ukae na watu tu wa kawaida, alafu waulize sehemu ya makaburi usiku ni Mungu anakuanga au ni mapepo inakuanga? Alafu ngoje atakujibu na wewe. Usiulize Mkristo, enda uulize mtu mwenye hajaokoka. Enda uulize mtu ambaye hajui Mungu. Wacha kujifanya hapo unajua Mungu wa mbinguni. Mungu hakai makaburini. Kile kinakaa makaburini ni mapepo. Ondoka hapo. So tengeneza mambo yako kabla hujafika hiyo siku. Hata ukufe kwenye ajali, hata ukufe kwenye ndege, ukufe kwenye maji na usionekane mwili wako. Kwani nini itakutisha? Tusipoleta mwili wako kwa kanisa, mbona hutaenda mbinguni? Kwani kando wale wenye wanakufianga kwa ndege na wanakufia huko hawaendangi mbinguni kwa sababu hawakupelekwa kanisani? Kando nisaidie. Habari yako? Uko mzima lakini bado umeokoka. Na unasikia kugusa this. Unasikia mikono. Kuna watu wanakufianga kwa ndege, ndege inaporomoka kule juu na inaisha na wao na wanabaki majivu. Hawapati nafasi ya kupelekwa kanisani watu wakawaangalia. Oh, is a time of viewing the body. Uje muone mwili mara mwisho.
Yule wajifu anaangalia